Momo ni mtaalamu wa mahaba.
Okay.
Tunajua huyu yeye
Fundi.
mzee wa zamani kabisa. Nikwambie ni kitu Makame alikuwa ananong'oneza pale, ameniambia bosi, unavyosema kwamba hakuna mvi wa safi unakosea, inaweza ikawa leo ni kokoto day. Na mkuu wa kokoto ndio huyu hapo. Karibu mama wa kokoto. Shukrani sana Bostare, Mheshimiwa Mbunge, Mwenyezi Mungu akuzidishie na 2025 urudi tena bungeni inshallah kwa baraka zake. Fumbwe, hivi muda wa nasaha ushaanza ama bado? Mimi nina furaha sana, ndugu yangu umeingia katika chama ambacho kina mitihani mikubwa sana, na mtihani wake ni subira ndio inapohitajika kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu asili ya wanawake unapokuwa nao ndani ya nyumba, ukikaa na mke wako wiki moja bila ya kugombana, basi jitafakari, inaweza kawa ndoa yenu ya jinsia moja. Kwa sababu asili ya mwanamke ndani ya nyumba, ukitoboa wiki tu bila purukushani, lakini si purukushani mbaya, ni tabia yao kina mama. Kwa sababu nakumbuka hata enzi Nabii Adam wakati alipotolewa Hawa, sasa Adam alipotea kama sekunde 3 hivi, Hawa hakumuona Adam. Sasa aliporudi akamwambia ulikuwa wapi? Wakati anajua wako wawili tu, lakini alipata kidogo wivu kama hii ni tabia ya mwanamke, na inapendeza zaidi mwanamke azidi, mwanaume ndio ufuate. Kwa hiyo anapoonesha wivu wake katika nyumba, basi wewe upaswi kuonesha kwamba labda unapanic. Na afahamu kitu kingine, mwanamke ni kiumbe ambacho kinaongoza sana kudai talaka ndani ya nyumba. Yaani talaka maana yake hamaanishi kwamba anataka umwache. Muda mwingine anapima maji, angalie Don ana mtu nje, hebu nipe talaka yangu baba. Sasa na wewe kama unakuwa una roho, make kuna wanaume alafu kuna wanaume wenye roho za kike. Na ndio maana katika moja hukumu ya kutoa talaka kupewa mwanamke. Kama angepewa mwanamke talaka, shehe, nishaachwa mara 100. Kwa sababu mwanamke mmoja jaziba ya kwanza kabisa kutaka ndoa ivunjike. Lakini Mungu kampa mwanaume, kwa sababu mwanaume anaweza kucontrol kama unavyomwona Chama akahifadhi na akatuliza boli na watu wakafunga goli, ndoa ikawa na subira, mkafika mpaka miaka 8 kama nilivyofika mimi. Ndugu yangu, najua unapenda mapishi. Kubwa la kwanza ninachokuomba kabisa, unapoona kuna mapungufu kwa mke wako katika mapishi, isiwe sababu. Usije ukafanya kosa kama uliofanya bwana mmoja, alichukua maandishi akabandika jikoni kwa mkewe kwamba ukitaka kupika chakula, ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Mke naye akarudisha bomu, akachukua akaiweka kitandani. Ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Afa na miaka naye 10 shehe. Kwa hiyo jamaa anakujua miaka 10 yote hapa. Shehe kwa vizuri. Kwa hiyo unapoona kuna mapungufu ya mke wako, hata kama wali una tatizo, sema mke wangu leo mchele wa leo sio mzuri. Yaani sio, sema mchele wa leo sio mzuri. Kubwa nachokuombea ndugu yangu, nakuombea baraka, nakuombea kheri, nakuombea subira na muwe wenye mapenzi ya kweli. Mwanaume rijali ni yule ambaye anahakikisha ndoa yake inakuwa imara. Mungu anachukia talaka shehe. Safari imeanzisha hii, mwende mkazikane. Acha kuyumbishwa na vitu vidogo vidogo. Kuna watu wawili wamekuja hapa hawapendi nyinyi hivi mvungano. Hii ikasababisha Mungu fahamu wewe umezunguka dunia hii sehemu ngapi na yeye kakutana na wangapi, kawaona wangapi? Kwa nini mmekuwa nyinyi mmekutanishwa hapa leo hii? Mungu ana maana yake. Kwa hiyo moja ya furaha Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba huyu bibi unamzika ama anakuzika wewe, ila ajmal apate malezi yaliyokuwa bora zaidi. Na malezi mazuri ni baba na mama kwa mtoto. Ndio hiyo hii inapambana, nipo lazima niteseke nini ili mwanangu Sudesi aishi katika malezi ya baba.